Haya, ni saa 2 dakika 50. Karibu Ibra Kasuga kwenye dondoo za michezo.
Shukran. Shukran sana. Bwana, nchi iko bize kwa kiasi chake, hasa kwa upande wa ulimwengu wa mchezo wa mpira wa miguu.
Sana.
Hii ni wiki ya dabi ya Kariakoo. Ni game ambayo kwa namna moja ama nyingine tunasema inaenda kutengeneza heshima. Unajua kuna time inafika hata kama umekuwa bingwa lakini unasema bwana mtani wewe hukunifunga, uwage na kuaga heshima.
Of course,
Kama kilichopo saizi kwa upande wa mashabiki wa Simba, wao wanachosema wanataka kukiepuka ni aibu ya kufungwa mara 4 mfululizo.
Kwa kweli.
Kufungwa msimu uliopita bao 5, kaja kapigwa bao 2. Msimu huu umeanza kwenye ngao ya jamii, Simba akapigwa bao 1.
Wakapiga.
Kwa hiyo wanaenda kwenye mchezo mwingine wa dabi.
Haiwezekani.
Da.
Sijasema haiwezekani nini, ila haiwezekani.
Haiwezekani?
Chochote.
Chochote. Jaza nafasi iliyo wazi wewe.
Yaani ni sana unaweza, is the pressure increase or decrease?
Or decrease. Alafu backbencher hawasikiki huko.
Grease. Crazes.
Kwa hiyo ukitaka kuangalia kwa upande wa Simba, wao ni game ambayo wanataka kwenda kuitazama kama sehemu ya kulinda heshima. Hata ukimsikia Ahmed Ally anasema kwamba maandalizi ambayo wanayafanya ni kama watu ambao wanataka kwenda kuteka kisiwa wakitawale. Maana yake haya ni maandalizi makubwa kabisa.
Maandalizi
Kwa hiyo hii ni game ambayo imekaa katika mazingira hayo kwamba Simba kwenda kupoteza michezo minne mfululizo ya dabi haitakuwa rekodi nzuri sana kwao, na hasa ukizingatia pia aibu ambayo waliipata msimu uliopita ile ya kupigwa bao 5, umepigwa na mtani michezo miwili ya ligi kwa mabao 7, ilikuwa sio kitu kizuri sana kwao. Kwa hiyo ni timu ambazo zinaingia kwenye huu mchezo. Namna ambavyo zimeuanza msimu, Young Africans ameshacheza michezo minne ya ligi, ameshinda michezo yake yote minne, ana jumla ya alama 12. Simba kacheza michezo 15. Kacheza michezo mitano kumradhi.
10 na
Kacheza michezo mitano. Katika michezo mitano kashinda michezo minne, katoka sare mchezo mmoja, kwa hiyo ana pointi 13. Tofauti yao ni alama 1. Lakini Simba kacheza mchezo mmoja zaidi ya Yanga, michezo mitano kwa minne. Kwa hiyo huu mchezo unaweza kuwa una impact kwenye kutengenezana magame, kwa maana ya kwamba kama Simba atashinda, maana yake atatengeneza tofauti ya alama 4 kati yake na Yanga.
Ya alama 4.
Na kama Yanga atashinda, ataenda juu ya Simba kwa tofauti ya alama 2 na atakuwa na mchezo mmoja mkononi.
Do. 2 mkononi.
Maana yake ikitokea kama atashinda kiporo chake, atakuwa na faida kwenda kwenye eneo la tofauti ya alama 5.
Akashinda tena alama 5. 5.
Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa pia unatupa picha nyingine kati ya timu hizi mbili, muonekano wao kwenye msimamo wa ligi.
Yeah. Bwana we.
Wakitoka sare, maana yake gap litaendelea kusalia pale pale, tofauti ya alama 1, na Yanga atakuwa na faida ya mchezo mmoja mkononi.
Moja.
Leo saa 4:30 mpaka saa 5 utafanyika mkutano wa waandishi wa habari na makocha wa timu hizi mbili kwenda kusikia namna ambavyo wamejipanga.
Aha.
Kwa upande wa kocha Fadlu Davids wa Simba alikuwa kucheza dabi yake ya pili ya Kariakoo, ya kwanza alipoteza 1-0. Kwa hiyo atakwenda kucheza mchezo wa kwanza wa ligi wa dabi.
Ya pili hawezi. Hawezi nini sasa?
Hii itakuwa ni dabi yake ya pili ya mchezo wa ligi. Ile ilikuwa ngao ya jamii. Kwa hiyo tutaenda kuona kitu gani ambacho kitazungumza kwenye eneo zima la Team News. Kwa upande wa Simba, kwa mujibu wa Ahmed Ally anasema wachezaji wale wote ambao kwenye majukumu ya timu za taifa wamerejea wakiwa wapo vizuri kabisa. Hakuna new fresh injury kwenye kikosi. Lakini ukitazama kwa upande wa Young Africans, kwa mujibu wa meneja wa timu Walter Harrison ni kwamba hakuna majeraha. Lakini kumekuwa kuna concern kuhusiana na Ibra Baka kwa ule mguu.
Baka, nimewambia hata jana.
Na sijajua kama sasa haijajulikana maana ulipostiwa mguu.
Ule mguu wake.
Mtu mmoja alisema huo mguu utakuwa wa kaka yake, mguu wa baba yake, kwenye comment kila mtu anazungumza chake.
Tuchanganya.
Lakini jana Ally Kamwe aliposti picha ya Ibra Baka akiwa kama yupo mazoezini hivi, kama anapiga sliding tackle afu mguu upo juu. Privadinho naye akaposti picha yake ya tofauti ya Ibra Baka.
Tuchezee.
Kwa hiyo ikawa kama inawachanganya watu. Kwa hiyo inawezekana labda ni masuala ya mind game au inawezekana ameumia kweli, kwa sababu kuona picha mpya ya Ibra Baka akiwa mazoezini labda ingeweza kutengeneza Lakini kuona huyu kaposti picha yake, huyu kaposti picha yake. Afu katika mazingira tofauti tofauti.
Kuna jambo.
Kwa hiyo concern pekee iliyopo kwa upande wa Young Africans ni Ibrahim Abdullah Ibra Bacca ambaye alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Ripoti ya Yanga inasema hakuna mchezaji wao aliyerejea akiwa na nini? Na majeraha, kwa mujibu wa meneja Walter Harrison.
Injury.
Lakini kwa mazingira yalivyo, tunasubiri leo tumsikie kocha Miguel Gamondi atasema nini
Nini?
Atasema nini?
kwenye hiyo press conference. Na mzuri Miguel Gamondi alishawahi kujipambanua kwamba yeye huwa azungumzii hali za wachezaji wake.